Kwa jina naitwa Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa soko la nyama choma la Kumbilamoto lililopo Vingunguti, Dar es Salaam.
Kulingana na kauli ya serikali kuendelea kudumisha usalama wa nchi, labda kama mwenyekiti wa soko la Kumbilamoto ambalo watu wengi wanakusanyika hapa na shughuli mbalimbali zinaendelea, mmejipanga vipi kuhakikisha usalama unakuwepo siku zote?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama sokoni, kwanza nitoe neno moja. Tunasikitika kwa kile kilichotokea. Binafsi watu waliumia, maisha ya watu, athari za biashara, tuliumia kwa kweli. Sisi kama soko tumejipanga, jambo kama hili hatuwezi kushiriki au kama likitokea hatuungi mkono. Mjadala wa maongezi au kukutana na wahusika kama kuna jambo ni bora kuliko haya yanayoendelea. Amani masokoni inajenga utulivu wa nchi. Panapokosekana amani hakuna utulivu. Sisi tutawasapoti viongozi wetu, ila pia pale penye uhitaji tunaomba watusikilize ili tuijenge nchi yetu.
Okay, soko la Kumbilamoto ni soko kubwa sana katika wilaya eneo hili la Vingunguti. Labda unaweza kutuambia ratiba haswa zikoje mahali hapa
Muda wowote unapokuja unapata yale mahitaji, lakini pia tumekuwa ni washiriki wazuri katika event mbalimbali ambazo sasa za serikali. Kwa mfano tulishiriki katika Mwenge unapolala sehemu yeyote katika mkoa wetu wa Dar es Salaam huwaga tunashiriki, lakini pia tushawahi kwenda Nane Nane na tukafanya vizuri kwa mwaliko wa mkurugenzi wa wilaya Ilala, lakini pia kesho kutwa kwa mwaliko wa mkuu wa mkoa na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam tutakuwa na mwaliko wa IST Festival tarehe 14. Soko hili tutakuwa na banda letu pale, watu tunawakaribisha waje wale waonje nyama tamu kutoka soko bora la nyama choma na soko la kisasa la Kumbilamoto lilopo Vingunguti. Kwa hiyo tunawakaribisha. Soko letu linapokea hata kama ukiwa na shughuli ukahitaji wa mamalishe wachoma nyama na vinywaji tunakuja.
na gharama zake zikoje?
Gharama za chakula humu nafuu. Kwa mfano ugali na mboga saba ni shilingi 1000. Hakuna sehemu yoyote Tanzania ugali mboga saba humu unapata kwa shilingi 1000.
Ugali mboga saba.
Nyama choma inaanzia portion ni shilingi 1000. Kwa hiyo si huku na vinywaji bei ni elekezi. Hatuna ugumu ule wa kukufanya ukashindwa. Watu wa Vingunguti wengi ikifika jioni sasa hivi wameacha kupika nyumbani. Sasa wewe unaweza kukuta bajeti ya familia ni 10,000. Lakini ukija humu watu watatu mnakula 3,000.
Mimi kwa upande wangu, swala la amani ni kitu muhimu sana katika nchi yetu. Ukizingatia mimi umri niliokuwa nao, niliwahi kuonja vita vya Idi Amin. Kwetu ni mpakani kule Kagera. Kwa hiyo tulikuwa tuna amani. Yaani unaweza ukaamka vizuri ya vita, yani amani haipo. Mimi mwenyewe unavyoniona hata handaki najua kuichimba hapa nilipo ili tuweze kujificha, lakini kulingana na kwamba Mwenyezi Mungu katujalia amani nchi yetu ya Tanzania kwa kupitia muasisi wetu Mwalimu Nyerere, tumeirithi na sisi natakiwa tulisishe wajukuu zetu na vitukuu. Kwa amani kwa upande wetu sisi hapa Nyamachoma, kwa kweli sisi tuna amani, na ni kwamba hakuna mtu mnavyotuona tunafanya biashara usiku na mchana, labda watu wa kutoka sehemu nyingine, lakini sisi wakazi wa hapa hatuna shida yoyote kuhusiana na amani. Mimi kama hapa naweza nikatoka saa 8 ya usiku nikaenda nyumbani kwangu peke yangu, natembea na mguu. Kwa hiyo amani katika nchi yetu kwa kweli tumshukuru Mungu. Hila hili lilokuwa limejitokeza kwenye 29 ile ni kitu tu ambacho kilikuwa kimejitokeza kwenye kundi fulani, lakini sisi nchi yetu haijabarikiwa kuwa na vitu kama hivyo kama nchi za wenzetu. Tunashukuru Mungu na tunashukuru jeshi la polisi, wanakaa mara kwa mara wakija kutufahamisha na kutujulisha nini kinachotakiwa ili tuweze kukaa vizuri, na wana ushirikiano na sisi tunapopata changamoto tunawapigia simu awasiti, wanakuja mara moja kwa msaada.
Niendelee tena kuwatia moyo na kuendelea kuwahimiza, endeleeni kupambania maisha, kuendelea kufanya shughuli zenu ambazo mnajipatia kipato.
Madamu nchi yenu bado iko shwari na hali ni nzuri. Kila mtu kwa imani yake, kila mtu kwa nguvu yake, mnao wajibu wa kuhakikisha kwamba kustawi na kushamiri. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nisiwapotezee muda mwingi. Ninawashukuru kwa kututegea masikio na kutupokea kwa namna ambavyo mmeendelea kutusikiliza hapa. Niwatakie kila la heri, muendelee kushughulika na shughuli zenu. Sisi tuko pamoja na nyinyi. Kama kuna changamoto zozote, hususan changamoto za kiuhalifu ambazo zinawakwamisha kutekeleza au kufanya kazi zenu mahali hapa, tuambieni. Yupo mkaguzi wa kata, yupo mkuu wa polisi jamii wa wilaya yuko hapa. Sisi mkoani milango yetu iko wazi, msisite kutuambia ni nini na nini jeshi la polisi lifanye. Tunazo changamoto, tunakubali kama binadamu, sisi sio malaika. Tuambieni, hii nchi yetu sote lazima tuhakikishe kwamba kila mtu anahitaji kutoa mchango wake ili kulisukuma ili taifa kutoka hapa lilipokwenda mbele zaidi, ili sisi ambao tuko hapa, kwa sababu na sisi tutawaachia wengine watakaokuja, basi hao tutakaowaachia. Na kwa unyenyekevu mimi nawashukuru sana kwamba mmeitika angalau kuja kusikiliza ni nini ambacho tumekuja kuzungumza na nyinyi. Na mimi ndugu zangu niwaambieni, yani hii heshima, ukiona watu tumetoka huko tulikotoka, tumeacha ofisi kuja hapa kwa ajili ya kuja kuonana na nyinyi, ni heshima kubwa na kutambua uwepo wenu hapa kwamba nyinyi ni watu wa muhimu katika taifa hili, na hivyo tumeona kwamba tuje tuzungumze na nyinyi. Kwa hiyo hiyo heshima tuliyowapa na nyinyi, lakini pia hiyo heshima ambayo mmetupa kuja kutusikiliza angalau kwa muda mfupi sana. Tunajua hapa mpo mmekuja kwa ajili ya kutafuta riziki ya watoto, waume zenu na wake zenu huko nyumbani. Kwa hiyo tumekuja hapa, hatutawachukulia muda mrefu sana kuzungumza na nyinyi. Awali ya yote, mimi 26 heri ya mwaka 2026, nyinyi wote wananchi wa hapa, wafanyabiashara na wateja mlioko hapa soko la Kumbilamoto. Baada ya kusema hayo, mimi ndugu zangu, tusiwapotezee muda mwingi sana. Moja ya jambo ambalo limenileta hapa, kwanza ni kuwaletea salamu kutoka kwa afande RPC Yustino Mgonja. Anawasalimia na ameniambia nitakapokuja kuzungumza na nyinyi masuala muhimu. Ndugu zangu, nchi yetu ya Tanzania hii ina historia kubwa. Wote hapa tulioko hapa kwa umri mdogo kulingana na umri wetu, nchi hii ina historia ndefu sana, na ni nchi ambayo imekuwa inasifika kwa amani kwa miaka mingi tangu tumepata uhuru wa nchi hii. Na ndugu zangu, swala la amani sio kwamba ni swala la mtu mmoja mmoja, na swala la amani sio kwamba ni jambo ambalo linakuja tu linazuka linakuwepo. Amani inatengenezwa, na wanaotengeneza amani ni sisi wenyewe. Hapa amezungumza ndugu yetu hapa, tutakaposhindwa kutunza amani, kutafika mahali hata hii fursa ambayo tunaipata kuja kujitafutia kipato, hiyo nafasi inakuwa haipo. Kwa hiyo yako madhara mengi sana ndugu zangu, tunapojaribu kuchezea swala la amani, na wakati mwingine swala la amani hili tunajaribu jaribu bila kujua, na kwa sababu hatujui na wengine hatuna hata mifano ya nchi ambayo imewahi kuvuruga amani ambazo zimeshindwa kurejea kwenye amani kwa haraka na maisha yakaendelea. Kuna nchi ambazo walifikiria kwamba kuchezea amani ni swala dogo, lakini baada ya amani kutoweka mpaka leo hizo nchi zinaishi kwenye shida kubwa sana. Kwa ndugu zangu, mimi sikuja kuwapotezea muda, najua mida hii ni ya watu kujitafutia kipato kwa ajili ya chakula cha nyumbani. Dakika moja naijua hapa ni dakika ya muhimu sana na ni muda wa msingi. Kwa hiyo nimekuja kuwasihi ndugu zangu na kuwatia moyo wa kizalendo kwamba tuendelee kuwa wazalendo wa nchi hii.
Asiwepo mtu yeyote akaja kutudanganya kwa maslahi yake yeye mwenyewe kwamba ukivuruga amani mtavurugana hapa, mkishavurugana huyu ambaye ameleta maslahi yake anakaa pembeni anakuja kuangalia tu mnapovurugana, mnapouana, yeye yuko pembeni anashangilia. Kwa hiyo ndugu zangu, msije mkaingia kwenye mtego huo wa kuchezea chezea amani. Madhara ya amani ikitoweka ni makubwa sana. Hapa tarehe 29 mliyaona maisha siku mbili yalipobadilika. Tumshukuru Mungu,